Tukiuziwa sukari shilingi 5,000 Chadema, CCM wanauziwa shilingi ngapi? Au ukienda na kadi ya CCM unapunguziwa kidogo? Kwa hiyo maisha yamekuwa magumu sana nyakati hizi kuliko wakati mwingine wowote kwenye serikali zilizopita. Lakini wakati huu ndio wakati ambao serikali ya Chama cha Mapinduzi imechukua mitaa yote, imechukua viti vyote vya ubunge na imechukua nafasi zote za kuongoza serikali. Kumbuka wakati wa mwenda zake tulikuwa tunaambiwa wapinzani wanatuchelewesha. Kwa hiyo hata ukikuta barabara ni mbovu, hoja ilikuwa ni kwamba wapinzani wanatuchelewesha. Leo wana mitaa yote, leo wana serikali, leo wana viti vyote vya ubunge, lakini maisha yamekuwa magumu kuliko hata wakati ambapo upinzani tulikuwa tuna sauti za kusikika kwenye vyombo vya uwakilishi. People, tulitegemea kama ni kweli wapinzani tumechelewesha maendeleo ya nchi hii, basi nyakati hizi ambazo CCM wameshika madaraka kwenye nafasi zote, basi maisha yawe na unafuu. Hivi mtu aliyefanya kazi miaka 25 askari polisi unampa milioni 17, anarudi hapa na miaka 55 amestaafu polisi. Kama utengenezi jambazi mtaani, maana yake nini? Kwa sababu huyu mtu ana mbinu za kijeshi, maana alikuwa askari. Ukimpa milioni 17 hajajenga, maisha yake yote alikuwa anaishi kambini. Akija hapa Kiungi milioni 17 apate hata kiwanja cha square mita 400. Maana yake ni kwamba unamtengeneza huyo askari kuwa jambazi au kutengeneza mitandao ya majambazi. Hata wale waliokuwa wakitumika kuisaidia CCM kubaki madarakani nao wamechoka. Polisi wanalia na kikokotoo. Walimu ambao mara nyingi wanatumika kuhesabu kura na kusimamia chaguzi wanalia na kikokotoo. Wananchi wanalia na maisha magumu. Watumishi wa umma na watumishi wa sekta binafsi wanalia na maisha magumu. Maana yake ni kwamba hakuna wakati mzuri serikali ya CCM kuondolewa madarakani kama nyakati hizi. Kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025, ndugu zangu, mkishindwa kuiondoa CCM, hata siku mkifa Yesu atawashangaa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakushangaa, kwa sababu una kila sababu ya kuiondoa CCM madarakani kupitia sanduku la kura.